Na namna ambavyo hizi timu zinapokwenda, unaona Simba wana progress kwenda juu, Yanga wana fall down, kwa sababu work rate ya Yanga ndani ya dakika 45 za mchezo za kwanza inakuwa iko vizuri. Dakika 45 za pili unaona Yanga wanakuwa down kwa sababu baadhi ya wachezaji wamecheza misimu mingi wameshachoka, lakini Simba unaona wanakuwa work rate inaongezeka kwa sababu wana backup nyingi za wachezaji. Kwa hiyo kuelekea msimu unaokuja, kama Yanga watafanya usajili mzuri tena kufanya backup ya wachezaji kama wakina Mudathiru Yahaya ambao wanaonekana wanachoka mapema, itakuwa ni jambo zuri sana kwa sababu Simba pia unaonekana kuimarika, na kama Yanga watakuwa hivi, nadhani mentality ya Simba katika engo ya ushindi imekuwa kwa asilimia kubwa sana. Nadhani mechi inayokuja tarehe 3 Yanga wanaweza wakafungwa tena kama wasipokuwa makini. So tunasema kwamba Yanga wanapaswa kujipanga na hii mechi inayokuja tarehe 3 kwa sababu kipigo ambacho wamekuwa